Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kwa hakika jambo kubwa kabisa ambalo litamsaidia mzazi katika kumlea mtoto ni kumpatia rafiki anayeendana na yule mtoto. Mara nyingi sana mtoto anaathirika kwa namna ya wale waliomzunguruka, watoto wenzi wake. Lakini hili si kwa mtoto tu, hata mtu mzima, pale ambapo anataka awe na utaratibu uliokuwa mzuri na nyenendo zilizokuwa nzuri, basi muangalie rafiki ambaye unaweza ukawa naye. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalili, mtu yupo katika tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum ila man yukhalil, basi mmoja wenu ajaribu kuangalia nani amfanye rafiki. Sio kila mtu ni rafiki. Ukitembea na mtu muovu utakuwa muovu, ukitembea na mganga utakuwa mganga, ukitembea na mchawi utakuwa mchawi, ukitembea na shekhe utakuwa shekhe. Kwa hiyo umtafute rafiki wa kuwa naye, na hili si kwa watu wazima wala watoto, ni sisi wote. Mtoto anaathirika sana na wale waliomzunguruka, lakini vivyo hivyo watu wazima wengi wanapotea kupitia marafiki. Kwa rafiki ni kitu muhimu sana, na ndio maana baadhi ya watu wakasema usimuulize mtu mwenyewe jambo, muulize rafiki yake, yule bwana ana tabia gani? Umuulize anayetembea na yule rafiki jamaa yako, unamuuliza yeye, huyu bwana ana tabia gani? Usimuulize yule ambaye unataka ujue habari kwake, nenda kwa rafiki yake, utapata habari zote. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kukuhusieni, tutafute marafiki wa kuwa nao. Marafiki wana athari sana. Wewe ukiwa mwema, tafuta rafiki mwema, na vile vile mtoto wako mpe vijana waliokuwa wazuri, ili uweze kumjengea tabia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.